Niaje wase. Welcome to the Street Show channel. Thank you for being our faithful subscriber manze. Today is the Street Show talk, and please ukimaliza kuwatch don't forget to be our faithful subscriber. Hiyo button iko hapo chini, usahau manze kulike. Naitwa Dante
Mimi ni Pato.
na leo tunaongelelea kuhusu vile life vile imekuwa since pandemic ianze, COVID-19.
My guy, ulikuwa wapi corona ikitoka?
Manze, hata usiongee. Hii kitu nachiki manze ilitupata ile tu off guard. Ra, imetupiga surprise manze.
Si yangu. Si tulikuwa gig. Yaani mmeenda setup, mmeanza setup. Yaani
By the way, kwa story ya gig manze, to all our people wenye wanafanya kazi kwa entertainment industry manze.
ni noma yani.
Manze, pole manze, tunajua manze, hata si entertainment industry peke yake, many people at large tunajua mliaffectiwa mbaya sana.
We my guy.
Sasa manze, sasa story ya toke sasa story ya gig sasa. Sasa unajua kuna malandlord sasa, unajua kuna zile manyumba zile zenye walitengeneza on lease sasa, as in sasa wanataka kulipa sasa. Mimi nashindwa hata wana nini aje.
Lakini unajua kitu moja, landlord yeye amezoea kupewa. Yeye saa hizi anaona msee amlipi, anaona ni shida. Lakini si kupenda kwa wasee. Wasee wote wako huko wenyewe. Hii ni word kwa malandlord wote. Ukweli ni yes, saa hizi wasee kuna hustle wasee wanadu. But huwezi compare hustle yenye wasee walikuwa wanadu hiyo time na saa hii. Saa hizi msee anawaka akijua mimi natafuta do ya kukula, natafuta do ya familia, as in ile do unapata already iko na matumizi. Landlords kata, yes, kuna malandlord wameambia wasee walipe kidogo kidogo. Ni poa. Yes, utalipa kidogo kidogo, but kuna point itafika huyo landlord aone ulikuwa unampeaga do, time wewe umekosa, huyo landlord anaweza kama kufungia hao. So unashindwa. Okay. Landlord, yani imefika point mpaka landlord anaambia msee si alileta corona. Ni sawa. As in ni si alileta, but to try to kuwa humans. Yeah.
Manze. Now my word goes to all the landlord manze. Please, all of us we are suffering the same thing. Hii kitu si ati ina affect cha matajiri na cha maskini. So it's a high chance manze. Wewe na mimi, sisi wote kama Wakenya, sisi wote as in yani sisi wote vile tutasaidiana. Mi of late by the way, juzi pato, kuna best yangu manze amefungiwa keja yani mpaka as in amejaribu kuambia landlord ni aje manze. Mimi manze nilikuwa nafanya job hivi na hivi, pay cut salary imekatwa. So landlord akakataa kumsikiliza. So kama sasa ni wewe mse utafanya nini? Na sasa landlord anakuja manze ati mimi nyumba ni either nibomoe dirisha ukae nje ama bomoe nyumba ache vitu zako hapo. So wenyewe sioni kama utafanya nini.
Lakini ile rate ya house to let yenyewe, wase wote tu mko mtaani, piga tu raundi tu. House to let zimekuwa mingi hii time. Kusema tu ukweli, wase walienda wapi? Juu unaweza pata wase walilokiwa nje, time ya lockdown wase walilokiwa outside Nairobi, outside places zao. So unapata huyo mse alifungiwa huko, yeye hajui vile hao yake iko. Unapata landlord alikama akavunja hao, akachukua vitu, place alipeleka huwezi jua. But saa hizi yenyewe house to let ni mob.
Alafu tena to all subscribers ambao wale wenye mko nje ya Nairobi, wale wenye mmefungiwa nje, yani lockdown imewapata nje ya Nairobi. Manze after kuwatch video usahau manze kuleave a comment, tuseme vile unapata life ikiwa as in ukiwa kule Moshadha manze, ukiamka manze kule asubuhi kuamka kulima shamba, kukamua manze.
Umezoea live.
Manze usahau manze kama wewe ni fan wetu, usahau manze kuacha comment, useme manze how life is ukiwa huko Moshadha manze. I think hata ita Moshadha challenge.
Alafu bro, alafu sasa kitu ingine. Yenyewe wase nyinyi upenda kuna uceleb, kuna celeb umecrushia. Yenyewe sisi sio maceleb, channel yetu sio uceleb. Lakini support tu mse local vile tu una support msanii haujaiona. One, unaweza pata una support msanii haujaiona. Msanii wewe unajua, mazee ametoa ngoma mpya. Ni poa, ni poa yenyewe kusupport. But sasa unapata msee ana hate kitu msee local anadu juu huoni kama kuna future. Ukiangalia hata wasanii wako hapo kuna place walianzia. Sisi yes kuna place tu tumeanzia. So at least ukiwatch tu subscribe, pitia tu, hata ni tuseme ati tuchukue time yako ka dakika 2 dakika 3, pitia tu like, comment, tuambie hapa mlifanya wrong, vile tunaweza badilisha, si ndio?
My guy manze, sahii manze, sahii masaa sahii manze corona.
Thumbs up, tuendelee mtu wangu.
Najua mpaka sahii imefika place sahii as in food imekuwa noma, sahii economy yetu yote imeenda chini. So sasa by the as in mi mpaka juzi kuna case nilikuwa nasoma kwa media. Yani mtu alikuwa anaitisha serikali usaidizi wampatie food, but serikali inasema yani kama inamuignore manze. Sasa story kama hiyo manze, yani unaweza ambiaje serikali yetu manze, as in kwa wenye hawana food kabisa, eh? Juu wenyewe manze, wenyewe ukiangalia manze corona manze yenyewe imetandika watu timing mbaya sana, eh?
Lakini unajua kuna wase sijui kama ni public stand juu kuna wase wanasaidika na huo mse anasaidika anaonekana kwa TV, but sasa huo mse mwenye hata hajulikani haonekani, nani atamsaidia? Unaona gava ina try, as in gava tuseme iangalie tu side zote, tusifanye ikuwe ni kama public stand. Pandemic imetokea ni public stand, ukienda place lazima ukuwe na kamera juu na help, haisaidii. At least kama ni kuifanya from the heart, ifanye tu, God ndiye atakuripay one day one time. Uzuri ya msee itakuja kulipika tu, si ndio mtu wangu?
Itakuja kujilivisha. Eh. Alafu na manze, our subscribers manze, it's time manze, check on your neighbor manze, eh? Angalia jirani yako manze, make sure manze kwanza alali njaa manze, eh? Manze jo support manze ile unity, eh? Kama wa Kenya manze, eh? Mimi kama leo mi kwanza kama aya, kwanza hata tuanze leo. Pato, unataka pesa ngapi nikupatie?
Ah, mtu wangu umeharibu, umeharibu.
Lakini
Anchote.
lakini sasa
Mimi ni half, damu yangu ni half iko na Kikuyu ndani. Ah, mtu wangu mimi nichote.
lakini sasa ubichi sasa tuongea after show sasa. So our folks, our subscribers,
Haina noma. Si tutaongea tu tena next. Nitawaambia kama nililipwa.
So our subscribers, ile kitu sasa tunasema manzi, check on your neighbor. At least be a, whether kwe Christian, whether kwe nani, check on your neighbor by the way.
Kweli.
During this time manze, hii time manze ni very hard sana kabisa. It's time manze, it's a high time manze. Manze check on your neighbor manze, hata heri. Hata basi kama wamuongeleshani, at least gonga gonga mlango muulize ni aje, uko poa? Kuna usaidizi hata manze unataka.
Kweli.
Hivyo manze, all of that manze tutapiga hii corona. Alafu na furthermore subscribers manze, mask muhimu. Lazima manze mask. Unajua by the juzi nimetembea mtaani. Unajua by the juzi nimetembea mtaani, tukiwa na beste yangu. Akaniuliza hivi, wewe yenyewe ukikaa hivi ukiangalia, wasenya kwa na mask, ni countable. Wenye hawana manze ni uncountable manze. Manze ile hit manze kichwa wangu nikaona, by the yenyewe sasa hivi, yenyewe sasa hivi are taking very manze, yani as in Kenya tunajua hakuna corona. Of which but hapo ukiangalia nani anasema ukweli na nani anasema uongo?
By the way, yani lakini nikuulize, unajua hata si tunacheza na life. Mask yako iko wapi?
Kwa nini? Bro.
Hapo tumeharibu.
Lakini but iko sawa.
Lakini social distance iko.
By the way, iko social distancing manze.
Sawa.
So to all our subscribers manze, ama kila mtu mwenye anawatch hii video manze. Manze, let's take this thing serious. Haya, inaweza kuwa manze iko Kenya ama iko Kenya, but let's go as the government perspective. Wakisema leo iko, ai, ni sawa. Wakisema hakuna, by then tukiendelea hivyo manze ndo tutashinda hii kitu manze. Lakini manze sasa by the but sasa mavijana sasa manze, sasa acha nikwambie. Yaani sasa unajua mimi mpaka kuna place fulani nilikuwa nimeketi chini nikasema mavijana wanaonanga wazee wako na shida. Yaani hao wazee wana rule country. So mpaka yani mpaka kuna time fulani nilijitaka meeting nikasema basi mavijana basi waende wapate hiyo uongozi, waende sawa waongoze tuone sababu watatuongoza. Juu prezo wetu manze, yes prezo tunakuheshimu kule kwenye huko, tunaheshimu kila kitu yenye unafanya manze, unashughulikia wa Kenya, but vijana manze huko nje manze yenyewe mimi sitakudanganya, Yaani unasema hivi manze, wewe kwenda, wewe hiyo ni wewe peke yako manze.
Wewe jichapie.
Hiyo jichapia wewe peke yako manze. So manze wewe unaonaje manze? As in unaweza vijana manze with kwanza uflate sana sana. Siku hizi vijana siku hizi wamekuwa very ignorant sana.
Manze.
Juu unapata prezo anasema hivi, au anatoa perspective yao sasa. Unashindwa manze, who is who, who is who, who is who. Yaani mpaka unafika place president hata ana influence kama, lakini sasa vijana wanasema kuna influence sana, Unaona nini aje?
Umaboe.
Unaona je view ama vijana? Ama unaweza ambiaje mavijana?
Juu yenyewe si wote ni maboe. Na hatukatai yenyewe maboe, unajua boy anaweza kaone. Nyinyi mmeniambia kuna corona, mnaniambia nikae indoor. Parliament inaendelea. Vitu za gava zina happen. So huyo boy atakajiulize, mmeniambia nikae home, ndakula nini? Ndavaa Nini ni nini nitadu kwa life yangu? But tusisahau, as much as mayouth tunapiga hustle kwa hii life, vitu zifanyika na haiko kupenda kwetu corona ikam, haiko kupenda kwetu as in vitu tu zifanyike vile zilifanyika. Ukifanya tu kila kitu wewe unadu, kumbuka tu health yako pia ina matter. Wase unakaa na wao, wase mnapitana na wao, ni wase pia wa maana kwa hii life. Haina haja urisk life yako, urisk life ya mse mwingine na mwingine na mwingine. At the end of it all, hakuna mse atafurahi kukiwa na death. As in wase wamekufa, hakuna mse atafurahi. So kwa kila kitu unadu, mayouth, hii ni word kwa mayouth. Kwa kila kitu unadu, kumbuka mask, mask as in mask si ati ni kitanda unabeba ama kitu yote mzito unabeba. Yaani mask ni kakitu tu wale wa vitambaa ni sawa, wale wa mask, mask ni mask. Beba tu ka mask kako, vaa. Yaani mask inakusaidia usijiguze uso. Juu corona as in ni jam tu unashika mahali, hauwezi jua mahali utaitoa. Wewe vaa tu mask. Place tu utapatana na maji, osha tu mkono. Yaani jikeep tu safe. Jikeep tu safe juu huwezi jua ni wapi utaitoa. Kitu ingine tu ni masimu. Mtu wangu simu jo, simu unajua wewe umeshika mahali, simu umeishika, unarudisha kwa mfuko.
Manze. Unaweka kwa mfuko. Kwa hivyo kanabeba,
Kasimu tu hata ukiweza tu kapanguze tu ukiweza.
Lakini sasa before sasa tumalize hii talk, our fans, kuna swali naweza penda kuwauliza about hii COVID-19. Hii COVID-19 wanasema ina spread through either msee akiongea, Ina spread either through msee akiongea ama tuseme either through contact na msee mwenye ako affected. So now hii ni swali yangu. Mimi niliulizwa hivi. Na sana nataka manze pia nione views zenu, ni as in nione nini zenu. Tuseme aya sahi story ya COVID, Sahi unaweza patia manzi yako, unaweza risk kupatia manzi yako kiss ama mnaweza ama as in ku exchange fluids sahi. Oh, unaweza. Juu wenyewe sahi unaweza risk kweli. Unaweza risk. By the way, ya, to all our viewers manze, unaweza risk manze, Mwenye una watch sahi, unaweza risk.
Mtu wangu unaniweka kwa majaribu. Mbona unaniweka kwa majaribu?
Unaweza risk. Unaweza risk.
Mbona unaniweka kwa majaribu?
Kwa sababu tu break down hivi. Wanasema hii kitu unaipata through an infected person. So sasa seme yes, kwa relationship yes, mami na manzi yako kila kitu, but hauko sure kama ako positive na hii kitu. But sasa ndio sasa kuuliza kama unaweza mkiss during hii season ama manzi, ama unaweza mkiss ikiisha pandemic.
Umesema hii ni example, acha tuseme example.
Hii ni example.
Mtu wangu, ukweli mtu akianza kukohoa anapandisha tu ka temperature. Mimi ndaangalia hizo sign zote, yenyewe tutapiga tu social distance.
Kuna kwa sababu acha nikwambie, kukohoa inaweza kuwa by the way ni TB.
By the way, by the way, kweli.
Kukohoa inaweza kuwa ni TB. Fever kupanda inaweza kuwa by the way ni kahoma mahali, so unaweza kuwaje manze, So manze, hiyo ni wazo, hiyo ni wazo, hiyo ni sasa tunawachia sasa at least.
Naweza kuko na kahoma, alafu napimwa jo.
Sasa kama ni wewe manze, wewe unaweza fanya nini? Manze, nimefurahia manze. This was the Street Show Talk. Don't forget manze to subscribe. Tupatane next time.
Ni aje watu wangu?